Lakini tufahamu fika kwamba Ramadhani sio kujizuia kula, kunywa na kujizuia na vile vyenye kufunguza tu. Hatutaki kurudia hadithi zilizojaa kwenye mimbari za Waislamu zinazoonesha kwamba mwanamke aliyefunga na anayesimama usiku akafanya ibada lakini anamuudhi jirani tu, Mtume alisema kwamba Mungu hana shida na saumu yake, haihitaji kabisa. Kwa hivyo tusichanganye ibada na maudhi ya ndugu, maudhi ya jirani, maudhi ya mtu yeyote yule. Kama una mtu ulikuwa hupatani naye kabla ya Ramadhani, umeshindwa kupatana naye sasa hivi, huwezi kumnufaisha, basi angalau usimdhuru, usifanye jambo la kumdhuru. Lakini ukiweza kumsogelea, msogelee zaidi, kwa sababu lengo la ibada hizi ni kukufanya uwe mwema kwa binadamu. Useme maneno mazuri, waqulu linnasi husna, maneno mazuri kuanzia pale nyumbani kwa mke na watoto na wengine, utoke mpaka nje. Na watu wote, sio Waislamu peke yao, waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri, kwa sababu ulimi nao unaleta majeraha makubwa kwa wanadamu, unasababisha maafa makubwa kwa wanadamu, na vita na mapambano mengi huanza kwa ulimi. Sasa Mungu anatuambia tuseme maneno mazuri. Usiwe wewe ndio chimbuko la kuibua fitna ukachafua mazingira, kwa sababu yoyote anayetaka fitna, fitna ipo tu siku zote. Nikitafuta mimi la jambo la kukuudhi wewe na ndugu yako, siwezi kulikosa. Wewe na ndugu yako mlozaliwa pamoja, nikitafuta jambo ambalo linafaa kuchonganisha nyie wawili, silikosi, kwa sababu sisi ndio binadamu, yapo mengi. Ndio wakasema alfitnatu naima lanatullahi man aiqadha. Fitna katika mazingira, katika familia, baina ya ndugu, baina ya wanafunzi wanaoishi wanasoma pamoja, baina ya waumini wanaoswali pamoja, ndani ya nchi ya pamoja, fitna ipo tu, ukitaka ipo, lakini maluuni yule atakayeiibua. Yaani kwa lugha nyingine, watu si wanasemana? Sisi tunasemana sana sisi. Sasa mfitini nani yule atakayekwenda kunukuu? Tumekaa pale, jamaa anasema hivi na hivi. Sasa fitna ipo tu, lakini kwa nini wewe uwe ndo wa kuiwasha?